Wacha uone akipanda stairs peke yake.
Wacha uone akipanda stairs peke yake.
With the eyes that were formerly blind, she could not see.
Na macho ambayo yalikuwa kipofu hapo hangeweza kuona, hangeweza kutembea peke yake.
She could not move on her own. But today, Jane Ndunge anaona. Today, Jane Ndunge anaona. Kipofu ameona. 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 Hallelujah. Jane Ndunge was totally blind for very many years.
Jane Ndunge alikuwa kipofu kikamilifu kwa miaka mingi sana.
She had not seen her last born child.
Hakuona mtoto wake wa mwisho.
Miaka ngapi, mama? For 4 years, she had not seen her last born child with her own eyes.
Kwa miaka 4 hakumwona mtoto wake wa mwisho mimba kwa macho yake mwenyewe.
They were just telling her about the last born child.
Walikuwa wakimwambia tu kuhusu kitinda mimba,
And we all know how tunapenda kitinda.
na wote tunajua vile tunapenda kitinda mimba.
Kitinda wako wangapi hapa? Oh, kitinda, thank you very much.
Asante sana.
Imagine vile mama anapenda kitinda. Lakini hujaona kitinda miaka ngapi? 4 years.
Kwa miaka 4.
But thanks be to the power of the blood.
Lakini asante kwa nguvu za damu ya Yesu.
But thanks be to the God of the mightiest prophet.
Lakini asante kwa Mungu wa manabii wakuu wawili.
At one decree, Menengai 7 akaingia kwa uwanja.
Kwa amri moja, Menengai ya saba akaingia kwa uwanja.
Manabii wa Mungu wakaingia na utukufu, wakasema, "Let the blind come."
Manabii wakaingia na utukufu, wakasema, wacha vipofu waje.
Ah, ah, ah. Ah. Jane Ndunge, totally blind.
Jane Ndunge kipofu kikamilifu, macho ya kipofu, wakasikia amri ya Eliya.
The blind eyes, they had a decree of Elijah. They popped up. Hallelujah.
Haleluya!
Tomorrow, ambia jirani, waambie jirani, kesho, kesho, hapa hapa.
Kesho, ambia jirani, mwambie jirani, kesho, kesho, hapa hapa.
Beloved people,
Watu wapendwa,
it's just time.
Ni wakati tu.
I wish you were here forever.
Ningetamani tuwe hapa milele.
Jane, kidogo tu, kesho watasikia yote. Waambie tu kidogo.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya, watu wa Mungu.
Haleluya.
Furaha kubwa kusimama mbele yenu kama mama aliyekuwa haoni kamwe. Haleluya. Lakini siku njema ilionekana Menengai ya saba. Ilionekana Menengai ya saba nikawa naweza kuona tena. Haleluya. Ilikuwa tu niliyepatwa tu kuhusu mkutano. Vile wakati wa Yesu watu walikuwa wanaambiwa Yesu anapita wanaenda, niliyekwambia kuhusu mkutano mkuu zaidi wa Bwana. Haleluya. Siku sita sita nilienda mpaka Nakuru nikapokea uponyaji. Haleluya. Tutaendelea, tutaongea mengi kesho kuhusu vile nilipofunga na vile nilipata kuona tena. Haleluya.
Thank you very much, beloved people.
Asanteni sana.